Karibu tena mtazamaji wa SQF TV katika habari za jioni, utakapo nami Pendo Goton kuletea habari hizi kutoka hapa studio zetu zilizopo Njiro jijini Arusha nchini Tanzania. Jeshi la polisi mkoa wa Iringa limesema kuwa linachunguza tukio la mauaji ya Christina Nindi mwenye umri wa miaka 56, katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kilolo na mkazi wa kitongoji cha Banawanu kijiji cha Ugwachanya katika kata ya Mseke tarafa ya Mlolo. Nindi alifariki dunia Novemba 12, 2024 akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Tosamaganga baada ya kushambuliwa kwa kupigwa risasi kifuani pamoja na kupigwa na kitu kizito kichwani na watu wasiofahamika.
Tunaendelea vizuri, lakini tunao tukio moja kubwa ambalo limetokea mkoa wetu wa Iringa. Tunachunguza tukio la mauaji ya Christina Nimrod Nindi, miaka 56, huyu ni Mngoni, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilolo, lakini ni mkazi wa kitongoji cha Banawanu, kijiji cha Ugwachanya, kata ya Mseke, tarafa ya Mlolo, ambaye alifariki dunia tarehe 12 ambayo ni jana, tuchukulie usiku wa leo saa 7 usiku, akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Tosamaganga baada ya kushambuliwa kwa kupigwa risasi kifuani, lakini kwa bunduki inadhaniwa kuwa ni shotgun kutokana na gari la risasi ambayo tumelikuta pale, zile goroli ndogo ndogo. Lakini pamoja pia alipigwa na kitu kizito kichwani na kupata jeraha kubwa na watu ambao hawafahamiki mpaka sasa hivi. Uchunguzi wa hali unaonyesha kuwa marehemu alivamiwa na hao vijana walikuwa watatu, ambao nyumba yake ina U shape, imejengwa kama U shape, lakini upande mmoja ina gate. Anaishi na binti zake wawili, lakini pia watu walimshambulia binti mmoja wa marehemu na kumuumiza usoni, pamoja na jirani ambaye ameumizwa eneo la ubavu wa kushoto na kupigwa na kitubutu alipokwenda kutoa msaada baada ya kusikia makelele kutoka kwa nyumba ya marehemu, pamoja na binti ambaye alikuwa anashiriki kumsaidia mama yake. Baada ya kufanya shambulio hilo, watu hao walitoroka na hawakuchukua kitu chochote ndani ya nyumba hiyo, lakini tunaendelea kufuatilia na uchunguzi wa tukio hili unaendelea na juhudi za ufuatiliaji unaendelea kuhakikisha kuwa watuhumiwa wanapatikana ili hatua za kisheria dhidi yao zichukuliwe. Aidha, tunatoa wito kwa mtu yeyote mwenye taarifa zenye kuweza kufanikisha kukamatwa kwa watu hawa wasisite kuziwasilisha kwetu au kwa taasisi yoyote au kwa mtu yeyote ambaye anaamini kwamba anaweza kufika kwetu kwa usalama.
Jeshi la polisi mkoa wa Kagera limesema linamshikilia Selina Prosper mwenye umri wa miaka 45 na Maria Christian mwenye umri wa miaka 62 kwa tuhuma za utekelezaji mauaji ya mtoto mwenye umri wa miaka 400 mkazi wa kitongoji cha Nkindo kijiji cha Itala kata ya Kalabagaile halmashauri ya wilaya Bukoba mkoani Kagera. Kamanda wa polisi mkoa wa Kagera SACP Blasius Chatanda amesema Selina Prosper ni bibi wa kambo wa marehemu Avitus na Maria Christian ni jirani wa familia hiyo na wote ni wazazi wa kitongoji cha Nkindo kijiji cha Itawala katika kata ya Kalabagaine.
Yes, tuna watu wawili. Tuna watu wawili wanashikiliwa kwa sababu yuko mama mzazi, yuko mama wa kambo, sio mzazi, kwa sababu yule mtoto alikuwa anacheza kwenye nyumba ya jirani ambako ni kwa mama wa kambo. Kwa bahati mbaya, mama wa kambo, mama mzazi akawa ametoka. Huku nyuma wale watoto wawili wakiwa pale, mama akamtuma mtoto wa kwake mkubwa, yule mama mshiriki wa tukio, wakamtuma mtoto wake mkubwa aende dukani ili atoe nafasi, kwa sababu ni watoto wawili waliokuwa wanacheza pamoja. Kwa hiyo akamtuma yule mtoto wa kwake ambako kalikuwa na miaka 12 kaende dukani ambapo ni mbali kidogo. Kwa hiyo ile interview, kile kitendo cha kwenda dukani mpaka kuja kurudi, tayari hawa wamekaa wameshatimiza tekeleza ule unyama wao. Lakini pia yule mtoto alikutwa amepakwa dawa za kienyeji, amepakwa dawa za kienyeji kwenye paja la uso, hali inayotupa picha kwamba kuna uwezekano mkubwa swala hili lina uhusiano na imani za kishirikina. Tunawashikilia watu wawili, mama wa kambo pamoja na jirani ambaye kabla ya tukio alionekana akitwanga ile dawa ambayo huyu mtoto amekutwa amepakwa usoni. Yaani kabla ya tukio huyu Jirani alionekana akitwanga dawa ya kienyeji, dawa ambayo kwa mujibu wa majirani ndiyo aliyokutwa nayo ule mtoto amepakwa usoni. Lakini pia kwenye hili ni washauri pia wananchi, kwa sababu baada ya pale walianza kufanya vurugu, wakataka.
Mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba ameonyesha kusikitishwa na baadhi ya video ambazo zimekuwa zikisambazwa katika mitandao ya kijamii juu ya baadhi ya wafanyabiashara kuuza nguo za ndani huku wengine wakizivaa na kupiga picha kwa kunadi biashara hizo mtandaoni, hali ambayo inaporomosha maadili ya Kitanzania. Sikitiko hilo amelitoa wakati alipotembelea chuo cha uuguzi na ukunga kilichopo wilayani Geita, ambapo amezungumza na wanafunzi wa chuo hicho huku akiwataka kuendelea kuwa na maadili ya Kitanzania bila kujihusisha na masuala ya utandawazi ambayo yamekuwa kichocheo cha kuchangia watoto kwa
Maadili. Vijana wa chuo chetu cha uuguzi na ukunga, kuweni mfano wa kuigwa kwenye eneo la maadili. Tumekuwa na changamoto ya mmomonyoko wa maadili kwa kiwango kikubwa. Watu mbalimbali kwa sasa wanafanya matendo ambayo kwa kweli unajiuliza dunia inaelekea wapi. Jana nilikuwa napitia kwenye mitandao ya kijamii, ndugu mkuu wa chuo na katibu tawala wetu, nikashangaa dunia inakoenda ni wapi. Tumezoea mtu akifungua duka la kompyuta atakuwa anazinadi kompyuta. Mtu akifungua duka la nguo tutamuona walau anazionyesha nguo. Kuna clip moja imesambaa sana jana, sijui kama wengi mmebahatika kuiona. Halafu Watanzania mabinti wanaofanya biashara ya kuuza blazia, na yeye yani kama alivyo anaonyesha hii ya hapa, anaonyesha na ya hapa, na hajavaa nguo nyingine, yuko kwenye frame yake ya biashara kwamba anaeleza kwamba sasa zinapatikana hapa, zinapatikana hapa. Hapo ndio tulipofikia. Ni wasihi wanachuo, hapa hamjaja kukua, mmekuja kusoma. Na ninatamani tutumie neno wanafunzi zaidi. Ukishaita wanachuo wanaona kama wamesha graduate maisha. Ukishamwita tu mwanachuo anajiona amesha graduate maisha. Ana uhuru wake, anaweza kafanya anavyotaka, anaweza ka misbehave kwa kiwango anachotaka. Nataka nimsimamishe TMO na Mungu amuongoze akumbuke hizo takwimu. Nataka muangalie hali ya maambukizi kwa sasa. Maambukizi makubwa yako kati ya umri gani mpaka umri gani? TMO, hebu waeleze vijana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, halmashauri ya mji kwa maana ya mkoa tuna asilimia 4.7 ya hali ya maambukizi, na hasa ukizingatia sisi ndio tuko mjini, walioko mjini wana hatari zaidi. Lakini vijana ambao wapo kwenye hali hatarishi ni kuanzia miaka 18 hadi miaka 25 ndio ambao wameonekana kuwa na hali ya juu ya maambukizi zaidi, na ndio kundi kubwa linaloongezeka kwa kasi kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Mmesikia takwimu hizo? Kuanzia 10 na ngapi mpaka 20 na ngapi hapo? Hapo ndio maambukizi yamejikita hapo. Kwa nini? Ndio eneo ambalo watu wanajiona kwamba wamegraduate maisha. Hapa hata inawezekana mwalimu wa malezi akaja akaongea, we msifanye mambo hayo. Mnaanza kwa baadaye, mnakaa kule bwenini, mnamwangalia mwalimu wa malezi na kauli zake, unasikiliza kauli za mkuu wa chuo. Mkirudi kule bwenini mnasema kwa kweli, yani kufundishwa na kulelewa na watu ambao ni born before computers ni shida sana. Maneno gani haya wanayotuambia sisi watu wa kidijitali? Na teknolojia hii ndio imekwenda imechochea mmomonyoko wa maadili kwa kiwango kikubwa sana. Simu hapa sasa hivi Katika kundi lote hili ambaye ana uhakika tukichukua simu yake sasa hivi haina message za mahusiano, na anyoshe mkono. Na walionyosha wote wana viswasadu. Hali ni mbaya kweli kweli. Ni wasihi vijana, lindeni afya zenu. Magonjwa yapo. Utamaliza taaluma yako vizuri, utakwenda uraiani, unapata ajira tu, afya tayari imetetereka. Kwa hiyo badala ya kwenda kuhudumia, inabidi uwe mtu wa kuhudumiwa. Ni wasihi sana maadili. Mgeukie jirani yako, mwambie maadili ndio mpango mzima. Usinitumie tena ile message. Jilindeni na mjiheshimu, kesho yenu ni kubwa, lindeni afya zenu. Swala la maadili linaenda sambamba na kuepuka tabia zisizofaa huko. Tusingependa wanafunzi wa chuo huko nje ndio wakawa wanatafsirika vibaya vibaya. Sifa za vyuo si mnazijua? Hatutegemei kuwaona mabinti wa chuo hiki ndio wamejaa. Wangapi wanafahamu hayo maeneo? Wanyoshe mikono. Anyosha tu. Na ungenyosha tuambie ulipafahamuje. Hayo ndio maeneo ambayo kwa kweli wakati mwingine yanatusikitisha sana kwenye mji wetu. Na nilipokuwa naambiwa kwamba kuna mambo ya namna hiyo Geita, sikuwa naamini. Lakini siku moja nilipozunguka saa 6 mpaka saa 9 usiku, nilishangaa kuiona Geita ya usiku namna ilivyo. Ina mambo ya hovyo na ya ajabu kabisa. Na waona mnaosema sasa ulienda kufanya nini mkuu wa wilaya? Na waona nyio vijana. Mama Samia oye. Kuna watu ni waambea alienda kufanya nini sasa? Hoja yangu ni maadili, lindeni maadili yenu vizuri. Lingine, tunawategemeeni sana. Tugeuze chuo chetu cha uuguzi na ukunga hapa Geita kuwa chachu ya mabadiliko na mageuzi kwenye sekta ya afya katika wilaya yetu ya Geita. TMO wetu tutumie wanafunzi hawa vizuri. Sasa hivi tunaendelea kutoa elimu ya kutosha kuhusiana na kujikinga na magonjwa ya mlipuko. Tunataka tuone chuo hiki mkikichukua vijana hawa, mnawaandalia sessions, wanaenda wanaivamia kata ya Kalangalala yote na mitaa yote, wanatoa elimu ya kutosha kuhusiana na namna ya kujikinga na magonjwa ya mlipuko. Wanakwenda kata nyingine, wapite kwenye masoko yetu, waende maeneo mbalimbali.
Diwani wa kata ya Njoro Omari Abdalla amesema kuwa kukamilika kwa mradi wa maji Same Mwanga utasaidia kupunguza changamoto kwa wananchi kutembea umbali mrefu kutafuta maji.
Mimi naitwa Omari Abedi Abdalla, ni diwani wa kata hii ya Njoro. Kata hii ya Njoro imekuwa na ukosefu wa maji kwa muda mrefu, tumekuwa hatuna maji ya kutosha, wananchi wamekuwa wakiteseka kwa kipindi kirefu, lakini sasa tunayo amani na tunayo imani kwamba mradi huu wa Nyumba ya Mungu unakwenda kukamilika na wananchi wa kata hii ya Njoro watakuwa wanapata maji ya uhakika na maji ya kutosha. Mradi huu umekuwa wa muda mrefu sana, kuanzia miaka ya nafikiri tunaenda mwaka wa 19 mradi huu haujakamilika, lakini nashukuru na natoa shukrani za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba katika kipindi hiki kifupi ambacho ameingia madarakani, sasa mradi huu wa kuleta maji kutoka Nyumba ya Mungu kuja Same umekwenda kukamilika na wananchi wa kata hizi za tambarare ya Same wanaenda kupata maji ya kutosha ambayo yataondoa kabisa changamoto hii ya maji kwenye kata yetu hii ya Njoro na wilaya ya Same kwa ujumla. Kwa hiyo nipende tu kushauri na kuwashauri wengine ambao wanapitiwa na huu mradi, viongozi mbalimbali, waheshimiwa madiwani wengine, lakini pia na viongozi wengine wa serikali, kukaa karibu na wananchi, kukaa karibu pia na viongozi ambao wanashughulikia na mradi huu ili kutoa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kwamba wananchi katika maeneo yao wanaweza kupata maji kwa urahisi.
Nipende pia kuwatoa shukrani zangu za dhati kwa hawa viongozi ambao wanasimamia mradi huu, viongozi wa SAMWASA Same Mwanga wamekuwa wakishughulika vizuri sana na wananchi kwenye maeneo haya ambayo yana ukosefu wa maji, na kila tunapowapigia simu kuhusiana na swala la maji wamekuwa wanakuja kwa uharaka. Kwa hiyo nipende tu kuwashukuru. Sasa hivi watu wa hapa wa kata hii ya Njoro wana amani, maji yana mwelekeo wa kutokea. Leo tumepokea bomba za kutosha kwa ajili ya kuunganisha maji kutoka kwenye laini kubwa hii ya Nyumba ya Mungu kwenda kwenye laini ambazo zinapeleka maji kwenye matenki yetu ili wananchi wetu waweze kupata maji sehemu yote ya kata hii ya Njoro. Kwa hiyo sisi watu wa Njoro tunasema Mama Samia kwa kazi hii kubwa ambayo anaifanya kwenye taifa letu hili, hususan kwenye wilaya yetu hii ya Same kwenye idara ya maji, tunazidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu na tunasema Rais Samia mitano tena, sisi wana Njoro tuko pamoja na yeye kuhakikisha kwamba watu wote wanapata maendeleo.
Kufikia hapo sina la ziada mtazamaji wa SQF TV, na kushukuru sana kutazama na kuendelea kuchagua SQF TV kwa habari mbalimbali. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, jina langu ni Pendo Golton, nikutakie wakati mwema.